Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatul kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa Kigoma wetu Sheikh Hassan Idi Kiburwa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Humaid Al-Buhri, Mheshimiwa Kadhi wetu wa Kigoma, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, mashekhe wote mliotoka mikoani ambao mmesimamishwa kuonekanwa, mashekhe wa wilaya zote na ujumbe wote ambao tumefuatana nao, viongozi wa baraza wa mkoa, viongozi wa baraza wa wilaya, jumuiya ya kina mama, BAKWATA mkoa, BAKWATA wilaya, na baba na kina mama, walimu wa sekondari hii ya Murubona Muslim Secondary School, wanafunzi, wageni waalikwa, vyombo vya ulinzi na usalama, waandishi wa habari, na baba na kina mama, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yetu kubwa sisi kule makao makuu, tunapotengeneza utaratibu wa kuomba mikoa iweze kutayarisha ziara ya sisi kutoka makao makuu tuweze kuzuru mikoa, makusudio yetu ni kuangalia hali ya maendeleo ya Uislamu na Uislamu katika mkoa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu tumeanza ziara mpaka leo tumefika katika uwanja huu katika wilaya hii ya Kasulu Kigoma, na ikawa mwisho wa ziara yetu ni kufika katika shule hii ya sekondari ya Murubona Muslim Secondary School. Tumeona mambo mengi ya maendeleo ambayo tumeridhishwa nayo. Kubwa, kwa niaba yangu na kwa niaba ya viongozi wa baraza makao makuu, niwapongeze kama mkoa, niwapongeze kama wilaya ya Kasulu, niwapongeze kama viongozi wa shule hii ya Murubona, ambapo tumefanya kazi mbili. Kazi ya kwanza tumefungua msikiti na kazi ya pili tumefungua bwalo la shule. Niwapongeze, niwashukuru, muomba Mwenyezi Mungu awatie himma, muomba Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yenu yakae vizuri,
Amin, amin, amin.
aondosheni makero na taabu mlizonazo,
Amin.
ayatimize makusudio mliokuwa mmekusudia.
Amin.
Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kama mnavyofahamu Waislamu wote Tanzania nzima, sikwambii Kasulu, kwamba ndio chombo chenu kikuu katika Uislamu hapa Tanzania. Kwa hiyo kinatakiwa kionekane chombo kimesimama kusimamia Uislamu katika maeneo mbalimbali ya maendeleo, maeneo ya elimu, maeneo ya uchumi, maeneo ya kijamii, maeneo ya afya na maeneo ya dawa na tabligh. Na hii ndio kazi inayofanywa na baraza, walillahi. Kupita katika swala hili lililotuleta hapa na kufungua msikiti, Na ni kwa nini tumeanza msikiti hatukuanza bwana? Kwa sababu msikiti ndio kituo kikuu cha Waislamu tangu zama za Mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini lazima ifahamike juu ya kila Muislamu kwamba Uislamu ni elimu. Uislamu ni elimu. Ni uongo kuonekana kama Uislamu ni ujinga. Waislamu si watu wenye kustahiki kusoma, au mwimbo unaoimbwa kwamba Waislamu hawakusoma utakuwa ni uvivu wao tu, lakini Uislamu ni elimu. Uislamu ulipoanza kupewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihimizwa elimu na akaambiwa asome elimu yoyote yenye manufaa. Maana watoto wa shule mnasoma kule kwenye mahad, mnasoma ndani humo, fundisho na walimu zenu. Mwanzo wa kushuka wahi kwa Mtume ni sura, ni aya tano za mwanzo zinazozungumza habari ya kusoma. Iqra, soma. Mtume sallallahu asome. Ameambiwa Mtume asome ili iwe ni desturi ya Waislamu wote kusoma, kwa sababu kusoma ndio jambo la Uislamu. Kwa kipande hiki cha aya tu inakutosha wewe kufahamu kwamba ala, kumbe elimu la Muislamu, elimu ni jambo lake Muislamu, kiasi cha kwamba Mungu anamletea wahai wa mwanzo Mtume, hamwambii jambo lolote jingine, amwambia kusoma. Maana yake ni ule ukubwa na umuhimu wa elimu. Kwa hiyo tufute mawazo kwamba Uislamu ni ujinga. Uislamu ni ilmu tangu mwanzo wake mpaka mwisho wake. Haikawa kusoma ni tangu utoto mpaka kufa. Alilmu min almahdi ila al-lahdi. Ikiwa watu wasome, hawana muda Waislamu wa kipindi fulani kuwa ni kipindi cha likizo, hawatakiwi kusoma, wanatakiwa wasome tu mpaka kufa kwao, yawajie mauti hali ya kuwa katika kazi ya kusoma, kuonesha kwamba elimu ni jambo la muhimu. Siku zote nazungumza sana na napenda sana ubeti huu kusoma, unanifurahisha. Unasema aljahlu ar wala yarda bihi illa alhimar, anasema ujinga ni aibu kubwa na hakuna anayeuridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake. Ujinga na Muislamu ni vitu tofauti kabisa. Muislamu ni mtu anatakiwa kupambika kwa ilmu, kila jambo lake. Huo Uislamu wenyewe mwanzo mpaka mwisho ni ilmu. Huwezi kuwa Muislamu mpaka usomee Uislamu. Huwezi kusali mpaka usomee elimu ya kusali. Huwezi kutoa zaka mpaka usome elimu ya zaka. Huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka ufundishwe namna ya kufunga, vinginevyo utashindana njaa. Huwezi kuhiji ela ufundishwe namna ya kuhiji. Ni elimu tu. Uislamu umefundisha mtu mpaka namna ya kula. Uislamu hajilili ovyo, imeweka chakula yakakifakamia, lazima ajue kuna elimu ya kula pia. Hutakiwi kula kwa mkono wa kushoto, hutakiwi kula kabla ya kunawa. Uislamu ufundisha usafi katika kila sehemu. Barakatu taami alwudhu qabla walwudhu ba'da, baraka ya chakula ni kunawa kabla ya kula na kunawa baada ya kula. Usafi, usafi. Leo corona unaambiwa watu wanawe maji ya kutiririka. Mambo ya Uislamu hayo. Uislamu sio kazi yetu kutawadha saa zote bana. Tena ikasisitiza ikiwezekana mtu adumu na udhu, ila ukichanguka udhu anajadidi udhu. Muonesha Uislamu usafi. Uislamu ndio umetaka mtu akipata ni jambo katika majosho makubwa aoge. Uislamu afu na ile ghusla tutanadhuf, ile josho tu kwa ajili ya usafi. Uislamu umetuambia namna hiyo. Uislamu umetufundisha kupiga mswaki, tena ala kuli hal upige mswaki Na kuswali upige mswaki. Maana hiyo katika swala za fardhi utapiga mswaki mara tano. Na Mtume ameusisitiza mpaka akasema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak, lau sio ni uzito juu ya umati wangu, huku kupiga mswaki ingekufanya kuwa ni amri, sio sunna tena. Anaonyesha Mtume umuhimu wa kupiga mswaki. Usafi huo ni usafi. Piga mswaki unaponuna, umekaa muda mrefu hujasema, umejidunia mwenyewe, kabla hujazungumza na mwenzako utakuwa upige mswaki ili uondoshe lile harufu mbaya ambayo inaweza kutoka katika kinywa ukamsumbua mwenzako. Na kuswali upige mswaki ili unaposoma waladhdallin, ule upepo unaotoka, hewa inayotoka katika kinywa isimuudhi mwenzako aliyepata. Malaika wanawachukia sana watu wasiopiga mswaki, hawana haja nao kabisa watu wasiopiga mswaki. Ukitaka kusoma Qur'ani upige mswaki, ukitaka kulala kabla hujalala upige mswaki, kisha kila ukimaliza kula upige mswaki. Ni sunna piga mswaki. Sasa hivi mtu anapiga mswaki wa namna hiyo, wapataje maradhi? Uislamu ufundisha usafi, hiyo nayo ni ilmu. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza hapa ni elimu. Uislamu umepiga vita ujinga toka mwanzo wa Uislamu, ujinga umepiga vita kabisa. Inatakiwa uulize katika kila jambo usilolijua, hata kama ukusoma ule kuuliza tayari ni elimu. Wa husnu suali nisfu ilmi, swali zuri ni nusu ya elimu, natakiwa uulize. Uislamu ndio utaratibu wake. Kuna Muislamu anafanya vitu mwayangu mwayangu, elewa huyo Muislamu sijui anafuata Uislamu gani? Sababu Uislamu unataka kila kitu ukifahamu, hata kuvaa, namna ya kuvaa ujue unavaa namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtanashati, alikuwa mtanashati, mtu ambaye safi, anapenda kuvaa vizuri, anapenda kujinukato, yani kujitia manukato ili anukie vizuri, asiwakirihishe watu wengine. Ndio unaona mashehe hapa wanang'ara hapa, Sheikh wa Karukuru wanang'ara hapa, Sheikh Chizenga anang'ara, ni utanashati. Smartness has no weather, brother. Wewe utanashati hauna kwamba au kuna joto kuonekane ili dhuhuri ule kuonekana kwako kuonekana. Mtume sallam alikuwa mara nyingi akitaka kutoka anaangalia uso wake katika kioo, ndevu zake zimekaa vizuri, uso wake hauna matongo, amechana, amevaa kilemba chake vizuri, ndio anakubali kwenda kusikiliza mtu nje. Masheikh sasa hivi akiitwa anakurupuka tu huko ndani, anafikiri ni pesa anaitiwa, anatoka tu nje, mara hapa na kamati hapa na nini. Mtume alikuwa afanye hivyo, akurupuki Mtume ataje nani mpaka akajitengeneze kwanza, kuonesha usafi. Na Uislamu ni dini nzuri, umetufundisha mambo mengi. Kwa hiyo imepiga vita ujinga. Hapa ni kwa sababu ni mahala penye ilmu, nimeona nigusie gusie masuala ya elimu. Mijitu mijinga famauta kabla mautihim, wamekufa kabla ya kufa. Lakini mwenye ilmu hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim, yuko hai tu milele baada ya kufa kwake, hali ya kuwa viungo vyake viko chini ya mchanga kaburini kule vimechakaa, lakini yuko hai tu, anatajwa, anafanya kila kitu. Lakini mtu mjinga yudhannu min al-ahya'i wa huwa adim, nadhaniwa yuko hai, kumbe hayupo maskini. Lakini watu wanamuona anatembea, lakini katika ulimwengu ule haisabiki, kwa sababu ni jitu jahili. Kama ule mfano mmoja wanaueleza kihikaya fulani, yuko shekhe mmoja aliingia msikitini. Alipoingia msikitini akakuta watu wanaswali, lakini yule imamu anayeswalisha kaamsha mguu hivi kama kibwengo, lakini kafunga swala yake, kaamsha mguu mmoja kama kibwengo. Yule shekhe bwana chuoni akashangaa kuona watu wa namna ile, hii swala ni ya mtindo gani? Mbona sijapata kuisoma kitabu chochote? Mbona sijapata kuiona msikiti wowote? Huyu ni shekhe wa namna gani? Mbona anaswali mguu mmoja kauamsha? Mambo maajabu aliyoyaona.
Baada ya swala akamtafuta mtu mmoja, yeye hakuswali kwanza swala ile, alijiswalia kivyake vyake. Baadaye akamtafuta mwenyeji, akamwambia jamani, mimi nataka kuelewa yule imamu, mimi sioni vizuri kumuuliza yeye moja kwa moja, lakini mnaonaje yule bwana? Bwana ameswali mguu mmoja haunyanyua. Atangoja tukamuulize, sasa vipi, mbona umeswali mguu mmoja umeunyanyua? Nimeswali mguu mmoja nimeunyanyua kwa sababu ule mguu ulikuwa umekanyaga najisi ule. Mguu anao yeye umekanyaga najisi, alafu anauamsha aswali swala isi. Kitu jinga hiyo. Wengine nao akaenda mbele akakuta watu wale wale viongozi wa msikiti, kama hivi tulivyotajua uongozi hapa. Wale viongozi wa msikiti wanauza tembo, wanauza pombe. Ile pombe ndio mradi wa msikiti, mradi wa msikiti. Kauliza vipi jamani? Alafu na msafu umekuwa pale pale karibu. Akashangaa, jamani vipi mbona pana sisi ndio tumesoma pamoja? Ndio viongozi wa msikiti? Naam. Ni vipi? Mbona mnauza tembo hapa, kuna nini? Tumeamua tufanye shura msikitini, tumeona tufungue mradi. Na tumeona mradi hapa unaotoka mradi wa pombe. Kwa hiyo ndio tumefungua mradi wa pombe. Pombe mambo gani mnafanya? Alafu ule msahafu maneno ya Mungu yana kazi gani kuyaweka karibu ya pombe pale? Akasema watu hapa wabishi bwana. Ukitaka kuwauzia pombe mpaka wahakikishie. Kwa hiyo anaapa yule muuzaji wetu, wallahi naapa kwa msahafu huu pombe hii haina maji.
Inna lillahi.
Sasa hiyo yote ni ujinga tu. Kwa hiyo Uislamu unapiga vita ujinga. Kwa hiyo someni vijana, some pate kuondoa ujinga wa elimu ya dini, muijue dini yenu kwa kuisoma, na msome kama mnavyosoma masomo hayo yaliyoko sekondari, kwa masomo ya secular, kwa ajili ya baadaye tuje tupate wataalamu watakao kuwa viongozi ambao ni Waislamu, tupate mainjinia, tupate madaktari kama nyinyi mabinti, tupate madaktari wa kike wanaoweza kuwatibu wakina mama wenzi wao. Sasa hivi tuna tabu kwa hospitali, wanakwenda kutibiwa wakina mama na madaktari wanaume. Mushkili mkubwa sana, mushkili mkubwa. Sidhani kama kuna mtu anaridhika hapa mkewe atibiwe na mwanaume. Yupo? Mbona hatuna uchungu tukajenga hospitali basi? Tunaachia kina mama wanakwenda kutibiwa. Na ukiingia kwa daktari anaandika andika, anaandika andika, mara kuna kidude kakivaa hivi, mara kakivua, mara kakisikiliza masikioni, mara kakitoa. Mzee, nakuomba utoke kidogo nje, tupishe kidogo. Bwana huyu si mke wangu mimi, bahati pishe hapa swala ya kidaktari. Kwa swala yako ya kutoka bwana. Unataka kukiwa tibiwe, toka. Natoka. Natoka, nasema, ah. Ah. Wewe uko mbali, una wasiwasi, una kila kitu na nini. Umeataka mwenyewe. Tungeshikamana Waislamu tukawa kitu kimoja, tukafanya michango, tukapata pesa, tukajenga hospitali maalum haswa kwa ajili ya kina mama. Tukawasomesha kina mama mabinti zetu, wakaenda wakasoma huko, wakarudi wamesoma kweli kweli, ni madaktari wakubwa kabisa, wakawa wanawatibu wanawake wenzao. Kulikuwa na nafuu kubwa. Sisi hayo hatuyafikirii, tunafikiria ugomvi wa misikitini. Hapo mambo makubwa hatufikirii, tunafikiria ugomvi wa misikitini. Tusomeshe watoto wawe madaktari, tujenge hospitali zetu, wakina mama watibiwe na wakina mama wenzi wao. Ndio mambo makubwa kufanya. Sasa hivi tutakuwa wanaume kazi ya kuomba vidole tu. Kikaa sana unago go go go. Vipi wale wamemaliza? Wewe mzee, wewe mzee. Hatari sana. Hatari, hatari. Yesu Mungu atuepushe na balaa. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona shule hii ya sekondari ya Murubuna Muslim, nini inaitwa? Murubona. Spelling zake ni Murubona Muslim Secondary School. Kwamba mpaka Kasulu tumekuwa na shule yetu kama hii. Tumefungua kule BAKWATA makao makuu kitu kinaitwa Darul Maarif ambacho tunakisimamia wenyewe katika ofisi ya Mufti. Katibu wetu Wa Darul Maarif kwa nchi nzima. Simama Sheikh Musa Kone, huyu ndio katibu wa Darul Maarif. Makusudi yetu ni kwamba haijawahi kutokea katika BAKWATA kuwa na madrasa zinazofundisha elimu ya dini peke yake, watu wakatakhasus na elimu ya dini, hakuna nchi nzima. Kwa hiyo nilipoingia mimi nikaanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif kwa ajili ya kufundisha vijana elimu ya dini, wana specialize mambo ya dini, lakini na mambo ya haya ya elimu ya secular, mambo ya IT, mambo ya elimu ya ufundi ambayo nimesikia hapa, na elimu ya za dini zote zinafundishwa, ulumu dinia wal arabia zinafundishwa. Hata hivi karibuni nishafanya mitihani kwa watoto waliokuwa tumeanzisha kutoka mwaka 2016, wamemaliza, ni wazuri kabisa, ni walimu sio wa kawaida, na baadhi yao tunawapeleka Masri kule Azhar kwenda kusoma. Ngojea tu wakati wote zitakuja ticket, watakwenda kusoma, na hawa wanafaa kupelekwa popote Tanzania kwa ajili ya kufundisha. Tunao pale makao makuu ya BAKWATA. Lakini amri yangu ulisema kila mkoa uwe na kitu kinaitwa Darul Maarif, kila mkoa, mpaka iwezekane kila wilaya uwe na kitu kinaitwa Darul Maarif, na baadhi ya mikoa imeshaanza kutekeleza. Nadhani hii baada ya kuita mahadi mkeita Darul Maarif, hii mgeita hiyo ni Darul Maarif kwa sababu mambo yake ndio hayo hayo.
Takbir.
Kwa hiyo tunaibadilisha kuanzia leo itaitwa Darul Maarif. Semeni jumba la elimu, maana itakuwa ni kazi yake hiyo. Tutaleta na syllabus zile ambazo tunazo sisi kule, tutakuja tutumie walimu tunao wazuri hawa, tutaendelea kusomesha hapa, na kila kipatikana nafasi tutakuwa tunadokota watu wawili watatu mahala mikoani, tunawapa scholarship watakwenda kusoma. Nimesimamia sana masuala kama haya. Tunao mfuko wa Mufti vile vile ambao unasomesha watoto. Mfuko ngapi? Na mpaka mimi mwenyewe siwajui. 4400 na ngapi? 500 si 600.
Kigoma 2441.
Kigoma 2441 vijana ambao wamesomeshwa na mfuko wa Mufti.
441.
Wengine nao kule Haramaini Center, wengine Muslim School wako kule. Na juzi usiku nilikwenda kuwaona, wakatoka watoto wengi sana wa kike, kashangaa hata mimi mwenyewe. Na nyinyi hapa mfuko wako Mufti? Kama sikaija hapa mle mandazi, mpige pilau, mfanye nini? Nimefurahi sana. Kwa hiyo hayo tunataka katika kipindi chetu hiki tushughulikie masuala ya elimu, masuala ya uchumi, masuala ya maendeleo katika baraza. Ndio kazi yetu. Kitu ambacho hatukitaki katika baraza kwa sasa ni kitu gani? Lazima tuulize maswali. Ni kitu gani hicho? Majungu. Hautaki majungu. Wewe majungu, kakae na wenzako wao zamani walikuwa na majungu, na majungu nao. Kakae nao ndio kapike majungu yako. Sisi tunaendelea na mambo ya maendeleo. Wewe unapika majungu, sisi tunaendelea na maendeleo.
Sallallahu ala Muhammad.
Walimu wazuri wa hapa wanasomesha sekondari, wanasomesha elimu za dini, majungu. Maana akileta mtu jungu wala usihangaike, wewe nipigie simu. Namshughulikia hapo hapo on the dot. Namshughulikie mara moja. Tunataka majungu, tunataka elimu, tunataka watu wasome, tunataka maendeleo. Watu wamechelewa basi. Watu wamechelewa. Watu wamechelewa. Kina mama mwafundishe elimu ya dini na elimu ya dunia vile vile. Umeelewa vizuri? Na fungue katika ile Darul Maarif kama itakavyokuja syllabus na mambo ya lugha, al-lughat, lugha hizi mbalimbali. Someshe watoto Kiingereza na watu wa nje wanaotaka kusoma Kiingereza waje wasome pia. Kuna mfumo mzuri wa kusomesha mtu lugha Kiingereza, Kiswahili pia itakufundishwa. Eleweka? Hii Kiswahili hii pia itakufundishwa. Alafu Kichina kiwezekana, yaani lugha nyingi kusomeshwa, hata hicho Kichina pamoja na kwamba kigumu, lakini watu wasome. Sijui kama si naweza, mimi siwezi leo. Oye, oh, mimi siwezi. Lakini vijana wao mahodari, mimi kijana mmoja siku moja pale trade fair nimekwenda kununua kitu fulani. Sasa yule Mchina nikimwambia Kiarabu asikii, Kiswahili asikii, Kiingereza asikii. Nikamwambia bwana mdogo, ndio nani hapa, hiyo yangu mzee, hiyo yangu. Akazungumza Kichina, hiyo hiyo. Kawewe kusema nini? Mara naletewa ile bidhaa alikuwa anaitaka pale. Nimekaa kama dakika 10 na mtazama yule mtoto. Mtoto balaa wewe. Unazungumza lugha hii. Sasa Sasa isomeshe ndani ya Darul Maarif, kwa sababu dunia imekuwa kama kijiji, eh? Ni kama kijiji. Kwa hiyo watu wasome sasa mambo kama hayo. Kama kuna elimu China huwezi kuipata ila kwa China, tuwe na mabinti waende huko. Nilikuwa na binti yangu ilikuwa ende China kusoma mambo kama hayo, nikaogopa tu asije akalaba jongoo bure, kaambia pumzika kwanza, tumesoma. Basi hiyo ndio namna yake. Kwa hiyo hapa tunataka tuondoshe ujinga, tupate wataalamu, tupate wasomi katika Uislamu. Ndio kazi yenu ninyi wazee. Wazee ninyi acheni kabisa majungu, acheni fitna. Nyinyi wazee wenzangu, kuambia na wazi sawa sawa, umeeleweka uzuri eh? Akisema mtoto wakatutukana, nasema mimi sasa. Tuache majungu, tuache fitna, tuache unafiki, tuache mambo ya ovyo, tusimame kwamba kitu gani kinatakiwa sasa hivi. Umeeleweka Simba kaka? Nikimwachia Sheikh Hassan tuseme yule mtoto mdogo anatukana. Nikimwachia Mlewa ambaye yule mdogo ametoka zake Moshi atuambia, nasema mimi hivi. Nazungumza mimi, tuacheni jamani majungu. Mtume ameyapiga sana vita haya majungu. Sheikh bin Jumaa bin Ahmed Al-Buhri alikuwa na mtindo wake. Ukipeleka majungu anakusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Alafu siku nyingine anakuja yule mtu ambaye umemfanyia majungu, alafu naye anakupigia simu. Njoo Sheikh, na jambo la kuchunga. Ukifika huko, haya sema yale ulikuwa umesema kuhusu huyo.
Ni Mtume.
Abakiwa anatoka, huyu mzee tutakuwa tumwambie maneno. Huyu mzee tutakuwa tumwambie maneno. Tumwambie maneno ya majungu bure bwana, watu wataka mambo ya maendeleo ya majungu bwana. Hana maana. Hana maana. Sheikh wa wilaya anafanya kazi kubwa mpaka Sheikh Kukuru amenieleza. Anafanya kazi kubwa. Katibu anafanya kazi kubwa. Yule mwenyekiti tutamwambia dua hapa anauma, lakini pata habari zake anafanya kazi kubwa. Tuacheni, hebu tujaribu kama hatuwezi kuacha kabisa. Hebu tuacheni kwa muda kama miaka 10 hivi. Tutarudia baadaye.
Allahu akbar, Allahu akbar, jalla jalaluhu.
Tuangalie ndani ya miaka 10 kama hatufanya majungu, fitna, unafiki, urongo. Tumeacha hayo afu tunafanya mambo ya maendeleo. Tuangalie maendeleo tutakuwa tumepata kiasi gani. Tufanye namna hiyo. Kwa hiyo mimi nashukuru, na nikifika sehemu kama hizi basi huwa napata jazba ya kuzungumza sana kwa sababu ya raha ya yale maendeleo ambayo yamepatikana. Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Amin.
Tumsomeni Ikhlas moja sote kwa pamoja, zitakuwa nyingi. Tuna jambo jingine la BAKWATA online. Tumefungua pale BAKWATA makao makuu, ofisi ya Mufti, BAKWATA Online Academy kwa ajili ya watu wasome elimu mbalimbali, elimu mambo ya utawala, mambo ya tehama na mambo chungu mzima yamo ndani ya hiyo BAKWATA Online Academy. Kwa hiyo jiungeni na BAKWATA Online Academy. Yuko mwakilishi hapo ofisi ya Mufti ya Sheikh wa mkoa na Sheikh wa wilaya hapa Kasulu ipo. Njooni muonane na makatibu na wenyeviti pamoja na masheikh kwa ajili ya kujiandikisha na hiyo BAKWATA Online Academy. Hapo hapo ulipo unasomeshwa hapo hapo. Hapo hapo ulipo una haja kusafiri kuja dawa wala nini. Utafundishwa na BAKWATA Online Academy mambo mbalimbali. Intake ya kwanza imeshapata vyeti vyake na nini. Nadhani wengine wapo hapa, wale ambao wamepata wasimame jamani. Mnaona mashehe hapo. Lakini Sheikh Kurukuru kina nani wote wamepata hapo. Hata kumbe Sheikh wa wilaya pia kulikuwepo. Mashaallah, basi kaini. Hao wamesoma katika BAKWATA Online Academy. Na sasa hivi wanaanza kuandikisha tena, jiungeni BAKWATA Online Academy. Na Sheikh Musa yuko hapa, Sheikh Chizenga yuko hapa, ndio wasimamizi wangu wakuu wa hiyo BAKWATA Online Academy. Ambapo sasa tutapanda kutaka kufungua chuo kikuu huria cha Kiislamu. Chuo kikuu huria cha Kiislamu. Lakini yote ni kupiga vita ujinga. Watu wasome, wajue utawala, wajue kila kitu, wafanye mambo yao wenyewe. Imamu aweze kuandika mwenyewe hotuba yake, aweze kuichapisha mwenyewe, kwa sababu anaweza kuimiliki kompyuta. Elimu ya tehama anayo, atengeneze vitu vya namna hiyo, aweze kufanya mawasiliano nje. Haya mambo mazuri. Eleka lugha ipande, lugha wasome lugha wajue. Imefahamika vizuri. Kuna mambo kama hayo lazima ni muhimu tuyasome, na elimu kutoka mtoto mpaka kufa usiache kusoma. Kwa hiyo BAKWATA Online Academy jiungeni nayo, na sio kwa walimu kwa masheikh peke yake, kwa mtu yoyote, na sio wanaume peke yake, mpaka wanawake, na sio hata kwa vijana mkitaka kujiunga na hiyo BAKWATA Online Academy. Tunao wataalamu waliobobea pale kwa mambo haya ya elimu hiyo, wanaosimamia BAKWATA Online Academy kama Bwana Hadhi yuko pale, na Ustadhi Msabila na wengine wengi ambao wako pale wanafanya Wanasoma, wanafundisha, wanasimamia. Hiyo ni kuonesha mabadiliko makubwa katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mabadiliko ya aina yake. Naelewana vizuri mpaka hapo? Hata ukilima ulime kilimo ambacho kinaeleweka. Sasa analima kilimo kidogo anapata mazao mengi, anapata hela nyingi. Kwa hiyo unalima sehemu kubwa unapata mazao kidogo na umepata tabu sana. Lakini ukisoma basi Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Nadhani haya machache yanatosha, mengine mtayapata katika ofisi ya BAKWATA mkoa na BAKWATA wilaya. Lakini shekhe huyu ni mwerevu na mjanja, anaweza kutufikisha mbali insha Allah taala. Naomba muitikie, muitikie atakachowaambia, na shekhe wa mkoa muitikie, ndio shekhe wenu. Yaani hata ufanyeje, tutafanyaje, ndio shekhe wenu. Na mimi simtaki kiburi, unajihangaisha, ndio shekhe mwenyewe. Unaeleweka? Mpaka tuseme sisi kule makao makuu kwamba kiburi kuanzia sasa sio shekhe, anakuwa sio shekhe. Lakini hatujasema waliyadhu billah, tuseme bado ni shekhe, ni shekhe wenu. Mashekhe wa mikoa mingine ya mkoa wa Kilimanjaro, simama shekhe kule na waka wako, unaona wakati Online Academy. Kwa hiyo ni shekhe huyo, mpaka tuseme ndio shekhe wa Mwanza. Na mnalijua jina lake jingine anaitwa Jogoo. Na Sheikh Shabani wa Tabora, mtu wenu tena hapa Kigoma, mtoto wenu. Kuna huyu shekhe hapa, babake alikuwa rafiki yangu wakati wa BAKWATA zamani, yeye bado analima na kaburi. Kwa hiyo huyo Burhani babake alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa mtu mzima wetu katika baraza. Na siku moja kaambia umesoma kwa shekhe wangapi? Umesoma kwa shekhe 100. Kaambia basi umekushinda sote. Na Shekhe Isa hapa vile vile. Hao wote ni mashehe na kurukuru. Namuita shekhe mtoto kuliko wote. Naelewa? Kuonesha namna ya watu katika madaraka katika BAKWATA, ni mtu tu akiwa anastahili basi anapewa, atufanyie kazi ndio tunachotaka. Tuna Shekhe Mavumbi. Na watu kwa kupiga kelele, wewe babake alikuwa shekhe, Tabora na yeye mpa shekhe. Sio mtazame baba alikuwa shekhe au tunatazama taaluma ya mtu na uwezo wake. Kashe. Ndio tukiangalia, lakini masuala ya ukabila hapa na nini, hatutaki masuala hayo. Nabiullahi Musa alikuwa na Harun wakati ndugu yake. Nabiullahi Ibrahim ule mtiririko wote mpaka Ismaili, Isaka, Yakobo, Yusuf, nani wote ndugu watupu wale. Na kusema kama hamna mistari bwana, kama hamna mistari basi kazi za kufanya nyingi, sio lazima ufanye kazi za ushehe. Kuuza nyanya unaweza ukauza, kuuza kahawa unaweza kufanya zote kazi. Tunaye kadhi hapa, huyo kadhi tumemteua si wenyewe kule Dar es Salaam kwamba huyu atakuwa kadhi wa Kigoma huyu, na juzi nimemteua tena nilipoingia katika intake nyingine ya kuteua, nimemteua ni shehe kadhi wa Kigoma. Kwa hiyo anapofanya shughuli zozote zinazohusiana na hukumu, ana hukumu yeye, anashughulika yeye. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Labda tuondoe mushkil. Yeye na shekhe wa mkoa nani mkubwa? Shekhe wa mkoa ndio mkubwa, yeye anaripoti kwa shekhe wa mkoa. Umeeleweka si mpaka hapo? Basi shekhe, nataka kuweka wazi ili watu, kwa sababu kuna makadhi wengine baada ya kuwa kadhi tu ni mkubwa kuliko shekhe wa mkoa. Watakuchezea watu. Umeeleweka eh? Basi inshallah haya tunazungumza yanatosha. Nilikuwa nakusudia somo angalau ikhlas moja, muombe shifa mwenyekiti wetu na wagonjwa wengine wote, Mwenyezi Mungu awaponeshe inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad.
أحد الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Lam yalid wa lam yulad. Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Niyat shifa wal afia wa siha. Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ashfihi bi shifaik wa dawihi bi dawaik wa afihi min balaik waj'alna shakirin li ni'maik. Allahumma la shafi ghayruk, اشف شفاء لا يغادر سقما ولا ألما ولا وجعا لا زال. صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. ومن والعصر لإلى قريش نقول أعوذ برب الفلق. Kwa ajili ya haja zetu sisi sote Kila mmoja makero yake Mwenyezi Mungu amwondoshee na haja zake Mwenyezi Mungu ampe, na Mwenyezi Mungu aistawishe shule yetu na awastawishe vijana wetu waweze kupata inshallah. Bismillah.
Innaka anta samiul alim.
Amin.
Wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim.
Amin.
Ilahi tunakuomba.
Amin.
Ilahi utukubali na siamu.
Amin.
Twani mote tudumu.
Amin.
Nalia na maadhimu.
Amin.
Ilahi tuepushie.
Amin.
Na baba zetu na mama.
Amin.
Rabbi waingize peponi.
Amin.
Tufanyayo duniani.
Amin.
Tusamehe ya Allah.
Amin.
Ilahi tunakuomba.
Amin.
Umpe nafasi nzuri.
Amin.
Umuhimu matatizo makubwa na madogo.
Amin.
Shekhe wetu mkuu wa Tanzania, Mufti wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zubeir, pamoja na waandamizi wake wote.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu, tumeinua mikono kwako wewe.
Amin.
Tunakuomba umlinde shekhe wetu huyo, umuondolee matatizo ya hapa na pale.
Amin. Amin.
Wewe ndio muweza, hakuna muwezaye isiyokuwa wewe.
Amin. Amin.
Tunarejea kwako wewe Ilahi kuinua mikono.
Amin.
Umjalie shekhe wetu wa mkoa pamoja na waandamizi wake wote.
Amin. Amin.
Wajalie mashehe wote wa Tanzania na viongozi wote wakuu wa taifa.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu uondolee matatizo, uondolee mashida, uondolee maradhi, uondolee kila lililokuwa baya, uwaelekeze katika mambo yaliyokuwa mazuri.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ujalie uongozi wetu hapa wilaya ya Kasulu, uwape hikma, uwape hifadhi, uwape maendeleo, uwaelekeze katika njia iliyokuwa nzuri aipendayo Allah na mtume wake.
Amin. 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 Amin.
Wewe tu ndiyo muweza, hakuna muweza mwingine isipokuwa wewe.
Amin.
Tunakuomba Ilahi, msafara wetu tuliokuwa nao, tumekuja nao kutoka Kigoma mpaka hapa, tunakuomba utuhifadhi katika safari yetu kwenda kwetu na kurudi kwetu.
Amin. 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 Amin.
Wewe ndiyo muweza, tunakuomba utufanyie wepesi katika safari yetu.
Amin.
Tunakukabidhi wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila kumsahau kiongozi wetu mkuu Mama Samia, rais wetu wa Tanzania.
Amin. Amin.
Naye Mwenyezi Mungu muondolee matatizo yajayo kila namna, yajayo mbele na nyuma, yajayo kuliani na kusotoni, yajayo juu na chini.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atakuomba uyakinge yasiweze kumfikia rais wetu. Umpe hikma, umpe mwelekeo, umpe fahamu, umpe nguvu ya kuweza kuendesha nchi yetu hii ya Tanzania kwa amani na salama.
Amin. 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 Amin.
Tunakukabidhi yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi
rabbil alamin.
Asante sana Kadhi kwa dua. Asante sana Samahatu Mufti kwa nasaha na maneno mwanana kabisa uliyotupatia katika ukumbi huu. Nadhani tumeelewana vizuri. Maelezo ya mwisho ya Mheshimiwa Mufti asema, inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Weka mstari, dhurriyatan ba'daha min ba'd. Kwa hiyo hata ikitokezea kwamba Kakulukulu ni shekhe na mtoto wake akiwa shekhe, sawa. Shekhe Hemedi bin Juma bin Hemedi alikuwa shekhe na mwanawe Shekhe Musa bin Shekhe Hemedi bin Juma ni shekhe, sawa. Na kwenye Uislamu haya ndio mambo yanayotakiwa shekhe. Mambo yanakwenda kwa silsila vile vile. Mheshimiwa Mufti, tumezingatia. Asante sana, tunakushukuru kwa hizo nasaha. Kwa kuwa ratiba ya Mheshimiwa Mufti imebana sana, sasa hivi alipaswa kuwa Almanara, kuna ratiba kule, lakini sasa saa 10 na kitu hivi bado tuko hapa. Kwa hiyo tumekatakata haya mambo mengine, mtatusamehe. Kabla tujaondoka, nimeambiwa kwamba Sheikh wa wilaya ya Kibondo yuko hapa. Simama. Amefika, asante. Nimeambiwa pia Sheikh wa njoo mbele.
Nimeambiwa pia shekhe wa Buhigwe yuko hapa, Sheikh Sharifu yuko, njoo nawe. Asante, nimefurahi kuwaona. Haya, huyu shekhe wa wilaya ya Kibondo na huyu ni shekhe wa wilaya ya Buhigwe. Asanteni sana. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nimetoa zawadi kwa viongozi wetu wakuu. Naibu katibu wa Baraza la Ulama nimetoa zawadi yake, iko hapa, tolewa kitenge cha mama utampelekea. Lakini pia Sheikh Hassan Chizenga, naibu ndio katibu mwenyewe wa Baraza la Ulama, na zawadi utampelekea mama. Na pia nimeambiwa Sheikh Jumbe afisa tawala, na wewe mzigo tayari unao, alhamdulillah, mambo mazuri. Na mashehe wa mikoa wote nimeambiwa mmepewa mzigo. Hiyo ndio BAKWATA shekhe. Mimi nawaambieni, amesema msemaji mmoja asema tabakwa.
Kweli bwana Shekhe wa mkoa ulivyosema kwamba shekhe wa wilaya hii ndio mfano wa kuigwa, maana kokote hatukuyapata hapa, tulikuwa tunaona pewa wenzetu.
Asante sana katibu wa Baraza la Ulama. Hii ndio BAKWATA bwana, au sivyo? Amesema msemaji asema tabakwatu fa inna takwiti falahu wa man lam yatabakwat fala yalumanna illa nafsah. Basi ndio mambo ya BAKWATA. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana kwa sababu umekuja kutuletea jambo kubwa, na hii ndio Kasulu. Basi kwa sababu umeshatufungia kikao na umempa kadhi, tunakupa ruhusa sasa. Tunaye Sheikh Uwesu hapa, mjukuu wa Sheikh Alfani. Njoo na wewe akutambulishe bwana, njoo huku mbele. Tumekuwa naye tokea mwanzo wa ziara ya Mufti, kajitolea kabisa. Mpe mkono Mufti. Aha. Asante sana, asante sana. Wameja. Asante. Haya basi, Mufti ameshatufungia kikao, twende zetu.
Na wote waumini wote mbaki hapo kwa ajili ya chakula.
Naam, tusimame kumwaga shekhe wetu wa taifa kwani tayari ni muda wake anaondoka. Tusimame wakina baba na wakina mama wote tukinyosha mikono juu. Jamani, ni furaha kubwa sana katika wilaya yetu.
Ni Mufti wa Tanzania anatembelea mikoa yote ya Tanzania kwa ajili ya kuona Waislamu na kuwasikiliza.
Mufti mmemwona, mumeona? Mmemwona? Vigelegele, vigelegele.